Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Mwaka 2024 ni mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa fursa kwa vijana wengi sana, na wengi walibadilisha mitandao ya kijamii kuwa fedha kwa namna moja ama nyingine. Na moja kati ya vijana ambao ni makini kabisa kwenye mitandao ya kijamii, back in days mimi nilikuwa namuita King of TikTok.
Yeah.
Lakini naona akaamua kugeukia biashara, anaitwa MONSULY. MONSULY bana, kama umebahatika kufika ofisini kwetu, basi picha yake utaiona mkono wangu wa kushoto hapa. Lakini pia huyu ni mwanafamilia mwenzetu wa Rick Media, kwa sababu amefanya kazi kwa muda mrefu hapa Rick Media, and I hate to say that. Leo namfanyia interview. Can you imagine that? Alafu Lanka ndo anashoot hiyo interview, which is tulikuwa ni timu ambayo tukifanya kazi kwa pamoja. We are so excited to host him today kwa sababu ni nyumbani, lakini kwa upande mwingine we have to talk about our hustles. Unajua eh? Karibu sana Mo.
Nashukuru sana.
Mimi nitakuita Mo bana, MONSULY utaitwa na watu wa TikTok.
Wasionijua, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa.
Karibu sana bana.
Nashukuru sana.
Tuko na Sama Luxury Coach, lakini pia tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers. Na leo nataka tupige story na Mo kidogo. Unajua hustle zake tunaziona tangu anaanza kama director mpaka sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa sana wa mazao nchini Tanzania. You good? You look fine, man.
Niko good kabisa.
Oh, Mr.
Yeah, I'm good.
Fine.
Yeah, Mr. Fine.
Yo, karibu sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Nilitamani kujua kwanza sababu ambayo ilikufanya wewe uachane na maisha ya media, kwa sababu as I told them, wewe ulikuwa unafanya kazi media na ulikuwa umeanzia hapa, si ndio? Umeanzia na kumalizia hapa.
Yeah, kweli, kweli, yeah.
Yeah. Ukaenda kwenye mambo yako ya mitandao ya kijamii hasa TikTok, ulijikita huko. Nisimulie kidogo kutoka media mpaka kwenda huko TikTok.
Ah, okay. Mwanzoni kwanza niliamini kuwa media inaweza ikanipeleka sehemu fulani kwa sababu kuhusu pesa za kula, kulipa, yani maradhi, kujitegemea nilikuwa napata kupitia
Malazi, malazi.
maradhi. Okay, nilikuwa napata kupitia media. So hata ile siku ambayo mimi nilikuwa nawaza kuachana na mambo ya media, nikakomaa na TikTok, ni kwamba nilikuwa naenda lakini sijui ninaenda kukomaa vipi na TikTok.
Okay.
Yani nilikuwa naenda na niliteseka sana. Yani niliteseka kwa sababu nilipoteza watu wengi, marafiki, mpenzi, penzi langu liliyumba yumba.
Mbona penzi sasa?
Nakumbuka yani mpaka mimi nilikuwa sielewani na mama kwa sababu mimi kichwa changu kilikuwa kipo moto, nawaza kuhusu pesa naingiza vipi. Kwa sababu niliacha kazi. Unajua ukiacha kazi ndio utaona kazi za kupata kazi. Na mimi nilikuwa nategemea TikTok. Ubaya, naweza nikasema huu ndio ubaya ubwela. Nilikuwa nategemea kuwa nitakuwa naingia live, nitaingiza pesa. Oh, nilipohamia kwa sababu nilipoacha kazi nikahamia sehemu nyingine mpya ili mradi nianze maisha mengine mapya. Nilipohamia hiyo sehemu nyingine, ubaya ni nini? Pale network mbovu.
Ah ah.
Inasoma 2G. So huwezi kuingia live.
Ukuzingatia hilo wakati wa kwenda.
Mwanzoni wakati naenda kuchukua chumba nilikuwa sijawaza na hili ni tatizo la watu wengi sana. Watu tukishahamia ndo tunaona network inazingua.
Kumbe kuna shida ya mtandao.
Kwa hiyo kwa mimi sometimes ukinipigia tu WhatsApp call mpaka nitoke nje yani. Unajua ndio nikupokelee, ila ndani inakataa.
Oh.
Sasa mimi kazi yangu inabidi nikae ndani kwenye mwanga nini, ndo kuna kiti kuna nini. So niliishi maisha magumu, huwezi amini nilimaliza ile miezi 4, maana nilipa miezi 4. Nilimaliza miezi 4 nikiwa pale pale no internet. So maisha yalikuwa magumu sana.
Nisaidie kusogeza mic karibu nawe.
Okay. So maisha yalikuwa magumu sana kwa upande wangu kusema kweli, na ndo kipindi ambacho nilikuwa natamani hata kukata tamaa, unajua kwa sababu
Yes, thank you. Tamaa ya maisha, tamaa ya TikTok au tamaa ya
kila kitu, kwa sababu nilikuwa naona ni kwamba hakuna tena wa kunisaidia, sina ndugu wa kishua, sina nani, sina baba wa kunisaidia. Yaani nilikuwa najua kabisa sina msaada sehemu nyingine. Sehemu zote ambazo nitaomba msaada nitaambiwa pole.
Wanakulaumu kwa kuacha kazi.
Nilikuwa sijawaambia, niwaambia nicheke. Nilikuwa sijawaambia, ila tu ni kwamba nilikuwa najua kabisa. Unajua ukiwaambia watu matatizo yako ndo wanafanya mada. Kwa hiyo nilihisi tu hata nikiwaambia sitokuwa na uhuru, yani watu wataanza kuniambia pole. Sasa pole inakusaidia nini? Kwa hiyo ilibidi nikae kimya tu, ndo hivyo nagombana na watu, nakopa watu, hawarudishi pesa zao, ni fresh kwa sababu ndo unapambana unatafuta chochote kitu. Yeah. Kwa hiyo ule mwanzo ulikuwa mgumu sana, mi sitaki kukumbuka. Na naweza kusema katika maisha yangu hakuna kipindi ambacho niliteseka kama kipindi ambacho nilikuwa nimeamua kukaa mbali na media.
Okay.
Yaani ni kipindi ambacho nilinyooka. Na ni
Na hiyo ilikuwa ni miezi mingapi straight ambayo ulinyooka?
mamangu, njaa wiki moja tu inakunyoosha na kufanya usalimie watu mtaani.
Yaani nilikuwa nikitoka mimi na hasira na kila mtu, unajua. Unapika uji mtu sometimes unakula, unakunywa uji, yani
That's bad. Ni kipindi ambacho TikTok wanakuona we star.
ala, sasa kumbe vipi? Yaani mimi nilikuwa nikitoka watu wanaomba picha, lakini mimi nyumbani nakunywa uji. Serious.
That's bad.
Simtaji rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunaishi maisha magumu.
Namjua.
Ehe. Tushakunywa uji sana, yani wa sukari, wa usiokuwa na sukari.
Na wote ma superstar.
Na tuna enjoy yani, unajua? Lakini moyoni mioyo yetu ilikuwa ina hasira kwa sababu mimi na ndugu yangu yule tulikubaliana kuwa bwana, sasa hivi kuna, kwa sababu yeye ndo yeye hakuwa kwenye media, alikuwa bado anatafuta sehemu sahihi ambayo atakaa vizuri, umeona? Sasa mimi kipindi hicho, na moja ya kitu ambacho kilisababisha mpaka niache media ni kwa sababu nilikuwa naona kuwa malengo yangu ni makubwa kuliko yani siwezi kuyatimiza nikiwa kwenye media malengo yangu.
Pesa unayopata.
Kwa sababu media ni kazi ya bosi wangu, unajua. Kwa hiyo kwenye kupambania ndoto za bosi wangu niliona mimi za kwangu lazima zichelewe. Na pia si unajua vijana, maisha unashauriwa bwana, hivi fanya hivi, fanya hivi. Kwa nini usikomae upande fulani, upande fulani? YouTube watu walikuwa wananishauri sana kuhusu YouTube, ila mimi nilikuwa siwezagi kukomalia YouTube kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye media, najua YouTube ilivyokuwa ngumu. Yaani nilikuwa najua kabisa YouTube ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naamini bwana kuhusu matangazo, nilikuwa naamini katika matangazo. Ni kipindi ambacho shetani alikuwa na nguvu sana katika maisha yangu.
Kivipi?
Yaani kwa sababu shetani alikuwa ananipa majaribu ambayo sijui nisemeje, ila binafsi nilikuwa naona kabisa sasa hapa namwacha Mungu.
Majaribu, ukisema majaribu hemu weka wazi kwa sababu unaokoa roho za vijana wengi hapo.
Unajua umaarufu bwana, umaarufu una kitu kimoja, umaarufu unachanganyaga sana vijana. Unajua, na nakumbuka kuna mshikaji wangu mmoja Bando MC alishawahi kusema ukiona kuwa wanawake bado hawajaanza kukufuatilia, kukupenda, basi kazi zako hazijafika mjini. Unaelewa? Kwa hiyo kipindi kile pia wanawake walikuwa wananiweza sana akili yangu, unajua, kwa sababu ni kipindi ambacho DM ndo zinakuwa nyingi, I like the way unavyoongea, sijui nini na nini, unajua, kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana.
Okay.
Na ni kipindi ambacho sasa umaarufu ndo umekuwa mkubwa, umeanza, unapopita watu wamekuposti, watu wanakuongelea, unajua.
Sahi.
Ehe, kwa hiyo ilifikia stage sasa ukishakuwa maarufu utamani tena kuwa down. Unajua utamani tu kuwa pale pale.
Unajikweza tu na
Kitu kimoja ni kwamba nilikuwa nafikia stages ni kwamba umeona, yani shetani alivyokuwa na nguvu ni kwamba unaenda kushuti lakini yani unafika hata hapa nilikuwa nakuja kipindi kile nimeacha kazi. Nafika naunganisha vifaa, nikitaka kushuti tu maneno yanapotea. Sio, unanielewa? Au sometimes
hiyo ilikuwa inatokana na nini?
ndo sijui sasa. Ila mwanzoni nilikuwa ni vizuri tu, ila kipindi hicho, yani kipindi cha shida ndo shida zikajitokeza nyingi. Kwa hiyo nilijikuta nikitaka kushuti maneno yanapotea. Muda mwingine basi naita watu huko, unahangaika, mtu unapata 200 300, unaita watu wa kumshuti wote location, either short film, lakini unakuta mara director aumwe tumbo, mara huyu kadondoka.
Hapo hapo location.
Tushapata matatizo mengi kinyama kwenye majambo yangu.
Kweli?
Ishafikia stage mpaka ex wangu akanitafutia dawa.
Ilibidi umtafute mpaka ex.
Ex alikuwa vizuri, ex alikuwa vizuri. Kwa hiyo ex alikuwa
Alikuwa vizuri kwa maana ya
yani katika swala la ushauri, yani alikuwa anapenda sana kushauri. Yani unajua, na ex alikuwa anafanya nini kwamba alikuwa anapenda sana content zangu, utakuta ana download ananitumia. Ananiambia hii mwanangu umeua. Umeona hii, na yupo kwenye mahusiano yake fresh. Kwa hiyo kilichoenda kutokea ni kwamba siku moja nikamwambia, aliniambia mbona hufanyi kazi? Nikamwambia da, kipengele changu ni 1 2 3 4. Nikamwambia kabisa. Akaniambia da, kwa hiyo mimi nakusaidiaje? Nikamwambia mimi sijui unanisaidiaje. Huwezi amini, msaada pekee ambao yeye aliniambia atanisaidia ni kwamba tufanye mpango tuende kwa mama mdogo. Unajua eh?
Na mdogo?
Nikisema mama mdogo yani mama mdogo.
Mtaalam.
Twende. Sister, mimi nakwambia kweli sana. Famous wengi hizo mahala wanaenda.
Kwa wataalam.
Wengi sana wanaenda.
Mkuu we.
Mimi hatuambiani, lakini ukweli watu wanaenda. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anaenda kwa mganga basi anaenda labda alikuwa ana lengo fulani, lengo baya.
Wengine wamepigwa juu juu huko.
Ehe, kuna mwingine anaenda kama mimi binafsi, mimi nisiongee uongo. Mimi sikwenda, ila nilisema matatizo yangu. Huyo mama mdogo alikuwa Tanga huko, unajua, kwa nikamwambia hivi muda mwingine, kwa sababu mimi sala naweza nikakuonesha nishawahi kumkuta nyoka ndani kwangu.
Au uliniambia?
Ehe.
Nimekumbuka.
Sasa wewe unajiuliza nyoka kwenye tiles, yani nyoka katoka mlangoni, kuna tiles mpaka chooni, choo cha ndani.
Anafikaje?
Kaingia kaenda kukaa kwenye ndoo pale. Ni kwamba pale mimi nikichuchumaa ndoo sipo huku, ningechuchumaa tu nikakuta ndoo imo. Sio, unanielewa? Kwa vitu kama vile Nikaga mara nadondoka, nishadondoka Riverside, yani nadondoka kama na kifafa.
Yeah. Mm. Umedondoka mwenyewe tu peke yako?
Oh. Yani kama na kifafa, yani fresh, unajua sasa dakika za mwisho.
Watu ndo wamekusaidia?
Watu wananisaidia na kwa sababu sasa ni wewe ni Mansuri, watu wanakuona mitandaoni kwamba wewe si Mansuri, kwa hiyo unawekwa sehemu salama, unatunziwa vitu vyako nini.
Mm.
Kwa hiyo nishaishiga hayo maisha afu niliteseka kusema kweli.
Unahisi ni nani aliyekuwa anakuchezea hivyo?
Cha kwanza imani yangu ilikuwa fupi kwa sababu nilikuwa napitia nyakati ngumu, alafu bado niliamini kuwa mambo hayawezi kuwa sawa kwa sababu nipo katika nyakati ngumu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yawezekana ile imani yangu kuwa haba ilisababisha niamini hivyo vitu vyote.
Mm. Mhm.
Vitu vyote. Kwa sababu mpaka ilifikia stage sasa nikaa siamini, unajua unakaa unaanza kuongea, unatoka machozi, unaambia Mungu, mbona kama unanitupa? Unajua mimi nishatamani hadi kujua, unajua hiyo mambo ya mganga nikapewaga dawa, uwezi amini nilipewa dawa.
Mm. Mm.
Yaani nilipewa dawa nyingi sana, unajua. Sasa zile dawa ilipokuja swala ilizi, sijui utembee nayo muda wote.
Uvae.
Hapo bwana nikamwambia, hapo hapana. Huwezi amini nilimrudishia yule ex.
Lakini dawa zingine ulikuwa umetumia?
Nilitumia siku hiyo siku moja na mateso yake.
Ulikuwa unahisi zinakusaidia?
Nilipata mateso vibaya mno. Haki ya Mungu na hapa. Picha linaanza ndio kipindi ambacho nilikuwa naumwa mpaka nalazwa Mwananyamala.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka.
Yaani ndo yakazidi?
Kwanza kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Mishipa ilikuwa inasimama, damu puani zilikuwa zinatoka.
Mm.
Na niliamini kuwa hizo ni zile dawa za ajabu, kwa maana nilipewa dawa nipakae.
Na ukapaka kweli.
Na kweli nilipakaa hiyo siku ya kwanza, na nikaambiwa pia nifukizwe, sijui nijifukize, unajua, na nyingine sijui niweke hapa, unajua.
Nakuelewa. Mm. Mm.
Nilivyofanya ile usiku, huwezi amini nilitoka nikaenda dukani.
Mm.
Nilivyorudi ndani mule ndani kwangu, nilikuta harufu sio, unajua, nilikuta harufu afu yaani mimi mwenyewe pia nilijihisi kuwa mwili wangu umekuwa mzito.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sala naonekana mambo mengi sana ya ajabu, ila mimi na Mungu ni hivi na hivi.
Yeah, we know that.
Yaani mimi na Mungu ni hivi na hivi. Kwa hiyo nilivyoingia ndani nikajiona kabisa kuwa sasa siko peke yangu.
Mm.
Nimekuwa, yani nahisi kabisa nipo kwenye giza.
Umekaribisha watu wengine kama ndani.
Ya. Nilichukua ile dawa kwa sababu ulikuwa hutaki kuweka sehemu moja.
Mm.
Nilichukua zile dawa nikachukua mfuko, nikaziweka zote kwa pamoja. Sijamwambia hata bi mkubwa wangu, wala sikumwambia girlfriend wangu.
Mm. Mm. Na alikuwa anakuja.
Girlfriend wangu alikuwa anakuja na naishi naye muda mwingine anakaa wiki.
Eh? Na uko na dawa ajui.
Hakujua siku ya kwanza, ila nilikuja nilibidi nimwambie ukweli kwa sababu nafsi yangu ilikuwa inaniuma.
Mm.
Ya, kwa sababu mara nimedondoka. Yeye yupo kazini anapigwa simu nimedondoka. Mara nenda Mwananyamala.
Ah, kwa huenda hiyo ni yale madawa.
Ndio hivyo, kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa inaniuma ni hii, mara macho, pua, unajua mimi niliamini kuwa ni zile dawa.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo end of day ni kwamba nilichukua vile vitu vyote nikaviweka katika mfuko mmoja.
Mhm.
Nikasema sitaki tena. Siku hiyo ambayo nimeanzisha hiyo dozi.
Mm.
Nikasema sitaki tena. Nikampigia yule dada ambaye alinipa vile vitu.
Ex wako. Mm.
1 2 3 4, uko wapi? Sijamwambia shida yangu. Akaniambia niko sehemu fulani. Nikamwambia nakuomba sehemu fulani tuonane. Akaniambia hamna, nataka nipige. Nikamwambia ni muhimu.
Mm.
Basi mimi nisogee hadi huko ulipo. Akanikubalia. Nikafika hadi ile sehemu. Nilipofika ile sehemu nikampa, nikamwambia siwezi.
Ukamrudishia dawa?
Nikamwambia siwezi. Akaniuliza why? Nikamwambia siwezi. Yaani kwa jinsi nilivyokuza katika mazingira yangu, yani mimi kama mimi, siwezi kuendelea kutumia wala kutembea na hivi vitu.
Mhm. Mm.
Yule dada aliniambia, akavipokea. Nikamuuliza hivi, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nivitupe bila yeye kumwambia.
Mm. Mm.
Ila nikaona atanisumbua sana kuniulizia unaendeleaje.
Mm. Mm.
Unajua? Kwa hiyo ikabidi nimpe, nilipompa nikamuuliza unapeleka wapi? Akaniambia atatumia yeye.
Ina maana huyu ex wako alikuwa anamwamini huyo mamdogo wake kabla hata wakati yuko na wewe?
Na wakati yupo na mimi?
Eh?
No, yani mimi hayo mambo ya mdogo wake nimeyajua baada ya tushaachana.
Lakini unavyoona ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaamini waganga tangu akiwa na wewe.
Kwao ndo walivyo, yani kwao huko ni fresh, unajua? Alafu kwao yani wao yani unajua, yani kwao ndo walivyo.
Kwao ndo wali. Mm.
Kwao yani mganga ni sehemu tu ya msaidizi wa maisha, yani kama doctor ya.
Ah, okay.
Sio eti sijui nini na nini, unajua?
So kwamba wanaroga sijui nini.
Na hiyo umeona hiyo dawa niliyopewa.
Mm. Mm.
Ningefuata masharti?
Mm.
Mimi sasa hivi natembelea BM bwana.
Ah.
Ala. Kwa sababu maumivu niliyopata baada ya kukataa ile nafsi, niliteseka.
Mm.
Ilifikia stage mimi Sara nimechukua nguo kitenge cha bebe kipindi hicho nikaweka mlangoni, wachukulia poa.
Mm. Mm. Nataka ujichinje, ujinyonge.
Na sikuwa mimi, yani nilikuwa najua kabisa sio mimi.
Ah.
Nimevaa kabisa hivi simu. Na kipindi hicho nilikuwa nimegombana na bebe.
Matatizo yakawa mengi mengi.
Oya, yani nimegombana naye. Kwanza ugomvi wangu alikuwa anasema sijui nimemchiti, kumbe maskini ya Mungu mimi naumwa na matatizo yangu yananisumbua. Yaani kwa sasa hata hizo hisia sina. Kwa tulikuwa tuna ugomvi mmoja mkubwa sana mule ndani. Nikaona sina sasa mtu wa kumwambia matatizo. Mamangu mwenyewe ana matatizo kibao, sina wa kumwambia. Nikachukua kitenge chake, tena kilikuwa kitenge cha mama yake alipewa. Nikakifunga, nikataka kujiua. Nimekaa kabisa, nimeweka ndoo hivi. Sikuamini kama anaweza kunipigia simu, nimetoa sauti. Naiona ile kitandani pale simu inaita. Nikicheki jina ndo lile nilolisave pamoja na kopa. Nikaona shida za nini mimi, nikatoa mambo yenyewe ajabu.
Kwa hiyo kwa kifupi yeye ndo alikuokoa.
Bila shaka. Tena kwa asilimia zote.
Na anajua hii story kwamba yeye alikuokoa kutoka kwenye kujinyonga.
Hata nikimpigia simu hapa anajua vizuri.
Okay.
Na nilimwambia kabisa, na hata nilivyokuja kumwambia ukweli kuhusu mambo ambayo yametokea, mimi nikapona.
Alikuwa sawa wewe kuwasiliana na ex wako?
Hakuwa sawa.
Na mpaka sasa hivi hataki uwasiliane na ex wako.
Na kwanza siwasiliane na ex yoyote mimi sasa hivi.
Hata huyo ambaye unamuona alikuwa mshikaji wako sasa hivi pia unamuona kama ndo alikuingiza mkenge.
Yaani kwanza kupitia yule, kupitia hao yani wamesababisha kuwa nishindwe kuamini tena. Yaani kama tumeachana, tumeachana, fanya mambo yako.
My ex.
Unajua eh? Ila kama imetokea umenipigia labda kuna moja mbili tatu, kuna mahala nimekwama, nitakusaidia kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tunashare damu, unajua eh? Zile nafsi, yani kukutana kutana vile zile ni nafsi tulikuwa tunazivaa. So mimi pia na moyo wa huruma nitakusaidia sehemu fulani ambapo naweza kukusaidia. Ila tofauti na hapo hatuwezi tukaonana.
Unahisi huyo ex wako alikuwa anakusaidia au kuna namna ndo alileta matatizo?
Alikuwa ananisaidia kwa akili zake.
Alikuwa anakusaidia.
Yeah.
Okay. I like your mindset kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kahisi labda pengine alichukia ndo akawa anataka kunitengeneza, lakini kama unavyosema kwao wanaamini hivyo pengine. So Mo, niambie hapa, baada ya kutoka kwenye hizo mbilinge mbilinge zote kwa sababu kwa namna fulani ulikuwa unatupia video moja moja TikTok na nini na nini.
Yeah.
Baada ya kupona kwenye haya maroho na nini na nini, nini kilifuata?
Cha kwanza ni kwamba kwa sababu nilisikukaa kwa muda mfupi kwenye kupona ndugu yangu, unajua eh? Nilikuwa nasumbuliwa na haya matatizo kama miezi 5 na hakuna mtu. Cha kwanza ukitoa tu kupona kimwili, bado ilikuwa ni ngumu sana mimi kupona kiakili. Yaani saikolojia yangu ilikuwa kama imeharibika kwa sababu sometimes kwanza nilikuwa nimepungua nywele mpaka nilikata, nilikuwa na dread nyingi mimi.
Nakumbuka ulinyoa.
Yaani nilikuwa nywele naona zinaniuma. Unajua, kwa mpaka nilikata nywele. Yaani nilikuwa natamani niwe na kipara. Oya, kuwa maarufu aisee, ukimwona mtu amekuwa maarufu na bado yuko ana nguvu, mheshimu. Hawa watu yani hata nyie mashabiki nyie. Kama kuna mtu yeyote unamfuatilia ambaye ni maarufu, mwache hivyo hivyo. Simtukane, simfanyaje.
Ana stress nyingi kuliko unazotaka kumpa.
Watu wanapitia, oya, mtu maarufu anapitia mambo mengi sana. Siwezi nikasema mimi ni maarufu mkubwa, ila kwa nafasi yangu, kwa watu wangu, mimi ni maarufu kwao.
Lakini unao.
Hivyo. Na ninajua hata marafiki zangu ambao ni maarufu. Sisi tunakutana, mimi na wanangu tunaombana sana 5,000 5,000 za umeme, tunajua hali halisi ya maisha yetu. Yeah.
Niambie, hicho kipindi kuna video yoyote ambayo unaikumbuka uliitengeneza kwenye kipindi ambacho unapitia wewe kigumu?
Yeah.
Ni video gani?
Hiyo video naikumbuka tena, brother zangu Rick aliniambia kabisa niitoe. Aliniambia futa hiyo, acha kukaribisha roho za nanilio. Nilisema kuwa kama ikitokea siku ya leo nimekufa, basi naombeni sana washikaji zangu mumkumbuke mama yangu. Ikiwezekana zile rambirambi mtakazozipata muzipeleke kwa mama yangu. Na hiyo yote yani sikumbuki vizuri ya maneno, lakini video nayo kwenye nani, hata kutaka nikusikilizishe hapa.
Utanipatia kabisa niwawekee.
Okay, so ilifikia ile stage ni kwamba niliona kuwa sasa hivi mimi basi. Na ni kipindi ambacho kwanza marehemu Charming ndo alikuwa amefariki. Kwa hiyo nilikuwa ni kama kuna miezi kama 6 hivi baada ya kufariki.
Rest in peace.
Ule upepo, yani ule pepo ule uko ni hivi.
Ilikuwa inatembea na wewe.
Na mimi nakwambia ukweli, yani kipindi kile motivation ya kwanza ndo kama hivyo alikuwa ametangulia nani, Charming Charles. Wa pili alikuwa ni mimi. Kwa sababu sometimes unarudi nyumbani, labda unakaa, angekuwa yes.
Angekuwa, not alikuwa.
Muda mwingine unarudi nyumbani, unakaa hivi unatulia, unaweza ukafeel labda sauti ya mwanao amekuita.
In God we trust. Charming.
Yeah, sasa unaona. Yaani unajua yani nilikuwa na matatizo mengi na Sarafina nakwambia. Nimetumia nguvu kubwa sana kupona.
Nguvu kubwa sana. Ilibidi niachane na watu hawaelewi mitandaoni, mimi naposti tu content. Watu wanaona kama sehemu ya michezo, wengine wananitukana. Kumbe sometimes nasimulia mambo yangu ya jana niliyopitia.
Ah, that's bad.
Yeah. Kwa hiyo noma. Sasa hivi nimekuwa strong, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unaniambia kuna kipindi fulani relief yako ilikuwa ni kufanya zile content. Unakuwa kama unawahadithia japo huambii ni wewe.
Yeah. Yeah, mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Okay. Okay.
Yaani kama kicho kipindi na mimi na imani kama kijana yoyote yule. Labda ila, si tusiseme kijana yoyote, tuseme labda kwa watoto wa kwanza, kwa sababu ndo wanakutana na hizi changamoto za mawazo. Kama ni mtoto wa kwanza katika upambanaji wako mpaka umekuwa labda sasa hivi una maisha yako mazuri, hujawahi kufikia ile stage ya kuanza hata kujitoa uhai. Aisee, basi wewe ni noma sana, hongera.
Oh, sure.
Ah, hongera kwa sababu noma, noma. Yeah.
Okay. Sawa, pole sana.
Nashukuru.
Kwa sababu ni vitu ambavyo sio lazima kuvipitia.
Yeah.
Yani sio kwamba ni stage ambazo nitakwambia ni stage ya maisha. No, no, no. Haitakiwi mtu mpaka ufikirie kujiua. Unajua kujitoa uhai ni kama mwenyewe unavyosema ni roho nyingine tofauti na ya kawaida.
Ah, ni roho nyingine kabisa ya kweli.
Pole sana.
Nashukuru.
So ni kipindi gani ambacho uliamua kuachana na hizi motivation though unaweka, lakini naona sasa hivi unafanya namna nyingine kwenye YouTube yako?
Okay. Mimi cha kwanza ni kwamba motivation hizi sio kama nimestop. Yaani sio kama nimeacha, ila nimepumzisha akili yangu kwanza. Unajua? Na kufanya zile video tofauti tofauti, mimi katika akaunti yangu nimeshavuka ma stage za maisha za kumotivate tu, kwa sababu nilishajaribu kumotivate kwa muda mrefu na hakuna kitu nilichopata.
Nakuelewa.
Zaidi ya watu tu kuenjoy, kuchukua kuweka status. Kwa hiyo mi furaha yangu sio maarufu tupu, yani mi furaha yangu na pesa pia. Ushaona. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni kwamba sija stop. Na endapo nikisema narudi tena, basi nitarudi kwa kishindo. Sasa hivi nimeamua kutuliza akili yangu kwa sababu kamera inanisumbua, kushuti, sina kamera unajua. Kwa hiyo sometimes mpaka ufanye mpango uende sijui sehemu fulani ufanye kukodi kamera au kuomba kamera ndio uje ushuti. Sasa muda mwingine mimi sina hela. Kwa hiyo ile kumpostia mtu utulie, kumpostia mtu utulie, naona kama mimi mwenyewe nachoka. Ila mimi nikiposti mdude mdude. Yeah.
Si mnakuwaga na masupporter wenu wa nje ya nchi nasikia. Nakuta kuna supporters wako nje ya nchi huko wanapenda unachokifanya, wanakubless kiasi fulani.
Sasa issue ni kwamba hiyo ni kweli. Supporter, unajua watu wa nje, marafiki zetu wa nje sisi ni kwamba sio mwanaume sio mwanamke. Anaweza kukubless kama ana appreciate. Watu wa nje wana appreciate sana. Sisi watu wa Tanzania tunapotezea sana vitu vyetu. Yaani tutavichukulia tu ni kama sehemu ambayo tunatakiwa binadamu wafanye. Ila sio kama unafanya kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo watu wa nje waga wana appreciate sana kuhusu content zangu. Shida ni kwamba mtu yeyote ambaye anakusaidia jua kuna kitu ambacho anakihitaji pia.
Yeah.
Yaani hiyo iko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukimwona mtu amekusaidia hivi, jua kuna kitu lazima ukitenge kwa ajili yake. Aidha muda au kuna kitu tu ambacho atakihitaji kutoka kwako.
Au mahusiano. Mahusiano.
Sometimes
Ushahusiana na watu wa nje sana?
no, sio sana, ila wanatokea mimi naambiaga sina muda. Yaani kweli mimi sina muda sana. Sina muda wa kuchati, kuongea na masimu, sina huo muda. Yaani mimi yani ni kwamba muda wangu mimi labda kujibu hata hizo message nikishatoka labda live na uza zangu mchele, sasa hivi ndo nafuatilia sana DM. Kwa sababu mimi DM zangu ni zile zile, bro na shida mahusiano yangu, bro na shida mahusiano yangu, bro na shida ya, au bro hivi bro nakukubali, bro naomba namba zako.
Ah.
Kwa hiyo mwanzoni kwa najibu vizuri, ninafikia stage unachoka kwa sababu hakuna kitu unachopata.
Zinakuwa nyingi lakini pia.
Yeah.
Mo, niambie, pesa yako kubwa uliowahi kuingiza kupitia TikTok ni shilingi ngapi?
Sasa hiyo mimi kusema siwezi. Lakini ni hela nyingi.
Hela nyingi.
Yaani hela nyingi, yaani hata hii biashara ambayo unaiona hapa ni nguvu yangu ya TikTok.
Oh, huo ni mtaji wako hujaongezewa na mtu yeyote?
Yeah, kwa hiyo hapana, labda siwezi nikasema kuwa kuna watu wameniongezea au vipi, ila kuna watu ambao wamenipa support ya kufika hapa nilipo.
Ah, okay.
Yeah, kuanzia kimawazo, yani kimawazo, connections za kufika mashambani, yani kuna watu ambao wamenipa support kubwa.
Kwa maana ya kununua une? Okay.
Lakini kusema watu wametoa pesa mfukoni waweke hapa, we, uongo. Nani wa kuniamini huko?
Okay.
Yeah.
Super fine. Super fine ilikuja ghafla yani. Yani mimi nilikutana nayo tu bop, hii hapa. Haukuniandaa hata kisaikolojia, like I'm coming with business like this, like this.
Yeah. Okay.
Ilikuwaje ukaamua kudondokea kwenye mchele?
Cha kwanza pia naweza nikasema ni kutokana na background ya maisha ambayo nilipitia, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nafanyaga kazi ya kuuza maji huko Goba. Sasa yule bosi ambaye mwenye kile kisima akanihamishia kitengo, nikaa nafuata vitunguu Iringa, sijui kuna sehemu wanapaita hapa down down hapa, sijui ni Ilula.
Ilula.
Ewa.
Sasa mimi si kwetu huko.
Nilikuwa nachukua pale vitunguu na vileta hapa Dar. Kwa hiyo ile biashara yani kipindi hicho ikanifanya niwe natamani kufanya, yani mimi kijumla nikawa natamani kufanya biashara ambazo tulikuwa tunafanya ni move kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Ili click kichwani.
Kwa sababu niliona kwa hata yeye mwenyewe vitunguu anavyovifuata kule na kuvileta huku anapata hela nyingi sana. So kama hii issue ya Fine kutafuta mchele ni kwa sababu nilikuwa tayari najua, nilijaribu kuingia mitandaoni nikafuatilia soko la mchele likoje, nafaka za mchele, maharage. Kwa sababu ndio maana mimi ni kwamba mimi ni Mr. Fine, mimi najiita Mr. Fine kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kukuru. Uniseme, usiniseme ni sawa. Sijui unitukane.
Hilo jina unajua nimekujua muda mrefu ila sijawahi kulisikia unalitaja.
Mr. Fine.
Yeah.
Mimi nalipenda, yani mimi nakuwa cool.
Ili limetoka tangu uache kazi au tangu zamani?
Tangu zamani sema kipindi hicho kuna jina nilikuwa nalikuza inaitwa Director Mo. Kwa hiyo ile lilifanya Mr. Fine liwe down. Mr. Fine ilikuwepo muda mrefu katika akili yangu, ila nilikuwa sijui niliweke katika engo ipi. So kwa sababu nimekuwa motivation speaker, basi Mr. Fine inafaa.
Yeah.
Yeah.
Kwamba you will be fine at all costs.
Yeah.
You'll be fine, man.
Yeah, so nikajikuta Mr. Fine. Katika Mr. Fine, ya Mr. Fine atakuwa ni MONSULY mimi hapa. Lakini pia nyuma ya Mr. Fine kutakuwa kuna vitu vingi tu kama kuna Super Fine,
Kuna yale ma t-shirt.
kuna t-shirt za Fine, na Januari tarehe 16 zitakuja t-shirt, zitakuja boxers, zitakuja na underwear pia.
Wow, na boxer. Give me 5, man.
Yeah.
That's cool.
Na underwear pia za kike, yani night dress. Ni vitu ambavyo yani hizo zote zitakuwa.
Ambazo zinakuwa na jina, zimeandikwa Fine.
Yeah, fine. Yani hem just imagine unakutana na night dress hata bro kwa bro yoyote.
Wow, that's nice.
Anakutana na mwanamke wake eti brother Lanka.
Lanka huyo.
Unakutana na mwanamke wako amevaa ile night dress imeandikwa Mrs. Fine. Unajua eh? Yaani kwanza ukisoma tu ile mwenyewe kwanza au Miss Fine.
Miss Fine. Au iandikwe Find.
Yeah, Fine lazima iwepo neno fine. Yaani mwenyewe kwanza ukiona unaona yeah. Leo.
Mwenzio ubaya ubwela.
Okay, ni hivyo tu Sarafina.
So niambie kuhusiana na biashara. Naona kuna mtu mwingine anataka kukusupport sana. Lakini hiki cha kilo 5 kidogo. Unajua kuna watu sisi tunachukua hata kilo 20. Kuna package za hivyo?
Of course ni kwamba sijawaza bado. Ila gunia na uwezo wa kukupa. Package ya
Ambayo inakuwa package kama hivyo au
sasa ni wewe utataka kama ni gunia nilifunge au nikupe kwa njia ya package.
okay.
Kuleta hii package ni ninachomaanisha ni kwamba hii itakuwa wengi wapo ndani ya uwezo wake, uwezo wao. Pia
Au umezingatia kwamba vijana wengi ndo wako around you?
cha kwanza sasa hivi tunatakiwa kuwa smart. Unajua eh? Tusiweke mchele sijui kwenye mifuko, kwenye viroba, unajua tushakuwa wakubwa, tunatakiwa kuwa smart. Ndio maana nikaona sehemu nzuri ya kutunza bidhaa yangu ni katika plastiki kama hii ambayo ni ngumu. Mdudu hawezi kuingia, yes. Mdudu hawezi kuingia wala vumbi wala kitu chochote kibaya. So ndio maana nikawaza, yeah, yani imekaa fresh imetulia.
Alafu transparent fulani hivi.
So nikawaza ni bidhaa ambayo nikiileta mtu atashawishika. Hii unaweza kumuuzia mtu yoyote hata kwenye gari. Unajua kwa sababu ni bidhaa ambayo inavutia. Mchele wenyewe ukiangalia kwanza ni smart, msafi, unanukia. Kwa hiyo nitakapokuja na bidhaa yangu nikakwambia dada Sarafina, nauza mchele shilingi 18,000, mimi kijana wako ni support.
Hii unauza shilingi ngapi?
18,000.
Mpaka imeshuka. Mbona kuna siku uliniambia bei nyingine?
Nilivyoanza biashara kipindi sikuwa vizuri. Nilikuwa nauza kwa sababu ndo mwanzoni wakati naanza biashara nilipoteza hela nyingi. Yaani huwezi amini kutafuta tu mzigo mpaka kuumiliki mimi.
Hiyo ni super, ile super kabisa au ni ya katikati?
Dadangu unaonaje hapa?
No, unajua mi ni binti wa Mbeya, so I know rice.
Sasa yani hii hapa ni super kabisa yenyewe.
Hiyo ni super kabisa.
Yeah, yenyewe.
You sure?
Yeah.
Mi nataka nichukue hiyo.
Karibu Sarafina. Ukifika sawa, hii hapa.
Ila nalipa kwa simu.
Wow, good.
Like for real, for real.
Oh.
Sikuwa nimejua kwa nini umepunguza bei? 18,000.
Na hiyo ni kwa sababu soko na yani sasa hivi soko letu Tanzania la mchele linaruhusu hiyo bei.
Okay.
Na huu mtu, kuna watu wananiuliza kwa nini unauza bei ghali? Kuna mwingine anasema bei ghali.
Bei ghali 18,000?
Cha kwanza ni kutokana na maisha yao.
Hawajui kama
Unajua kwa sababu mimi huu mchele katika 2800 upate 3600 kilo moja ni 800. Hiyo 800 faida yangu mimi na kutengenezea hii na kuwekea huu ubuyu na bado nakufanyia mpango wa delivery mpaka unapoishi. Wewe unataka nini sasa?
Umesikia hii harufu? Huu ni super.
Asante mama.
I know. Asa mimi si mtu wa Mbeya wewe. Unatumia nguvu kubwa kuniaminisha mimi.
Yes, I know.
Mimi nimekulia huku. So yeah, huyu kama mtu anataka kuupata huwa anaupataje?
Okay, yeah, nashukuru. Cha kwanza ni kwamba kuna namba zangu katika posti zangu ambazo nime posti kuhusu mchele na naweza nikazitaja hata hapa. Ni tunaanza na +255 787 86 0 0
0787 86 47 31.
Yeah. Mimi nikitaja namba moja moja waga napoteza.
Aya, okay.
7 87 86 47 31.
07. Yeah.
Hiyo ndio namba yangu.
Okay, so more.
Lakini pia Sarafina, niwakumbushe kwa watu wa nje. Kuna watu wapo nje ya Tanzania na wanatamani kunisupport bidhaa yangu ya mchele, ila wanashindwa kwa sababu wanajua ni ngumu sana mchele kufika huko walipo. Cha kwanza naomba niwaambie, katika bara hili la Afrika mimi mzigo wangu unafika popote.
Okay.
Connection nilikuwa nayo sasa hivi namshukuru Mungu popote.
Mashallah.
Lakini kama uko nje sasa, sometimes unakuta labda unatamani kunisupport kwa sababu unafanya kitu kizuri. Kuna hii kitu kimoja naweza nikakwambia wewe unanitazama kuanzia leo. Unaweza ukasema labda MONSULY mimi nanunua kilo 20 au kilo 15. Lakini MONSULY, si unajua kuna sehemu kuna vituo vya watoto yatima, kuna watu hawana vyakula. Kama mimi juzi nimeenda kula na watu fulani pale Ubungo. Yeah. Hata kuna mtu mwingine pia anaweza akafanya hivyo, bwana, mbona natamani kukusupport, lakini nitakusupport kwa njia gani? Nunua mchele, niambie mimi nipeleke katika vituo vya watoto yatima au katika familia ambazo hali zao ni ngumu. Na zitafika na clip utaona. Sitokula hata mia yao.
Okay.
Yeah.
That's nice.
Thank you.
So, Mo, niambie, tumezungumza kuhusiana na biashara yako which is good. Sasa hivi una earn money kupitia biashara, si ndio?
Yeah.
Sorry, but I have to ask this. Katika story niliambiwa kwamba wewe ulichelewa kumaliza darasa la 7. Na hiyo yote ilitokana na magonjwa na nini na nini. Hii story ikoje?
Cha kwanza ni kwamba Sarafina umetoa wapi?
Hizo za ndani.
No. Yeah, of course ni kwamba unajua watoto wa kwanza, nikurudishe kidogo tu hata kwenye Biblia. Uzao wa kwanza wago unapitia vitu vingi sana. Kujaribu kuangalia hata katika kwa Firauni, watoto wa kwanza walikuwa yani waliombewa sijui waeke damu, la sivyo watie damu mlangoni, la sivyo watoto wa kwanza watakufa. Kipindi kile Musa amezaliwa pia watoto wa kwanza wa kiume walitakiwa kufa, unajua? Kwa hiyo watoto wa kwanza, ukimwona mtoto wa kwanza kuna vitu vingi waga vinawasumbua. Cha kwanza, roho za mapepo waga zinapenda sana kuwasumbua watoto wa kwanza. Jaribu kuchunguza watu wengi ambao wanaumwa mapepo. So yeah, wewe acha tu, mimi na mambo mengi sana.
Siku hizi uko spiritual sana, eh?
Yaani sasa hivi, yaani mimi sasa hivi ni kwamba anayenikomboa ni Mungu. Najikuta najua vitu vingi kwa sababu ya kumsoma yeye. Unajua?
Unasoma sana Bible?
Yaani muhimu sana. Haya maisha bila Mungu toboi.
Mashallah.
Unajua? Kwa kinachoenda kutokea ni kwamba nikiwa darasa la kwanza, darasa la 3 nilikuwa nasumbuliwa na mambo ya kudondoka, mapepo na nini. Hivi na hivi. Na hiyo sometimes unaona labda kwa sababu mimi, maana mimi babangu dini nyingine, mamangu dini nyingine, unajua yani kuna familia kama familia kwa hainaga muelewano mzuri, unajua? Lakini nilikuwa na mtindo ule mara nadondoka. Nishakuumwa hayo madudu hayo miaka mingapi? Miaka 3. Unajua?
Mfululizo.
Ya, na so sikuweza kusoma. Unajua, sikuweza kusoma. Wenzangu wanafika darasa la 7, mimi ndo naingia darasa la 5 mwanangu. Unajua?
Kweli?
Ya, afu ilikuwa kawaida tu.
That's bad.
Kwa hiyo nishaumwa yale mambo. Afu huwezi amini, nilipona tu kutokana na imani yangu. Rwakatare ameshaniombea sana, sana sana.
Marehemu.
Ameniombea yule mama.
Rest in peace.
Yaani Rwakatare ameshaniombea sana ili mradi nipone. Nakumbuka kitu kimoja kuhusu Rwakatare. Alishawahi kuchukua rozari yangu msalaba. Akaniambia, unajua makanisa yale katika swala la kuauaga amini. Akatupa. Alikata ile akaiweka pembeni. Kuna bakuli fulani akaweka. Akaniambia, sisi kwetu hivi hatuviruhusu. Wewe nenda na Mungu wako. Nishaombewa sana sana. Sifiche. Nishaenda hadi sana hadi kwa wataalamu ili kupona. So nimeenda, nimepelekwa. Kwa sababu mimi nilikuwa sijielewi. Mimi najikuta tu niko, yaani mimi najikuta tu nimeenda Tanga.
Sasa unaumwa?
Najikuta tu nimeenda sehemu fulani. Na huwezi amini.
Siku au yani waganga wamejaribu jaribu lakini ilishindikana.
Mhm.
Sikupona kupitia waganga. Mimi nilipona, yani nilihisi tu nimepona. Haki ya Mungu. Yani nilihisi tu kuwa nimepona na nikapona.
Mm. Hapo hapo kwenye kwenda kwa waganga na nini, nasikia na wewe unakuwaga na hizo vision, yani kwamba unaweza ukaonyeshwa kitu na kikatokea kweli, yani kama una uganga fulani hivi.
Tusiende mbali.
Mm.
Hicho unachokisema nishamwambiaga sana hadi mama yangu.
Mm.
Kiujumla watu hawawezi kunielewa.
Mm.
Unajua mimi naaminigi kuwa nishai kuishigi before.
Mm. Ah, yani ushazaliwaga huko ukaishi.
Yaani mimi ndivyo ninavyoonaga. Kuna vitu vingi Sarafina ambavyo huwaga na vinatokea na vifanya
Inaitwa deja vu. Wewe una hiyo deja vu, yani unahisi kama ushakuwa eneo hili before.
kubwa kuliko.
Mm.
Umeona Yasi?
Mm.
Nishai kupitaga katika vibanda vingi vina vibandiko vya Yasi. Haki ya Mungu na hapa.
Lini?
Ndio sijui,
Ushaonyeshwa kwamba hii.
ila nishai kupita kwenye vibanda vingi sana. Yaani na mimi nilivyoonaga tu lile bango, nishapita vibanda vingi, nimeona hadi ile logo imeandikwa Yasi. Unaishia tu kusema ila mawazo haya. Lakini mimi binafsi mimi najijua.
Mm.
Yaani mimi yani kufikaga stage, yani mimi kumtabiria mtu, yaani mimi kwa ni fresh, ndio kwambia Sarafina mwanangu kwa makini kesho.
Mm. Mm.
Yaani kwa ni unyama tu mwanangu.
Hapa lakini mimi unione labda ya USA fulani hivi.
Yaani tangu nimeanza yani naweza nikasema tangu nilivyo, yani maisha yalivyonifanya kuwa busy.
Changamfu. Mm.
Yaani mpaka ukiona natabiri kitu basi kinatakiwa kiwe karibu sana na mimi.
Mm.
Ila kwa mbali sasa hivi no.
Mara ya mwisho ilikuwa lini kutabiri?
Najitabiriaga mimi.
Mm.
Najitabiriaga mimi kwa sababu mimi huwaga naona maisha ambayo naenda kuishi.
Okay.
Yaani maisha ambayo nitaenda kuishi mimi. Yaani munizuie, yani wanafiki munizuie, yani wabaya wangu munizuie msinizuie. Kuna life ambayo mimi lazima niende kuishi. Na mtashangaa.
Lakini tajiri sana.
Na mtashangaa.
Okay. Na najua una story nyingi lakini hapa si ni nyumbani.
Kabisa.
Utarudi tu siku nyingine na tutapiga story vizuri.
Yeah.
Lakini hii naondoka nayo kesho Christmas.
Oh yeah, alafu kweli kesho ni Christmas.
Mm.
Yeah.
Lakini huu siwezi kumaliza kwa siku moja.
Najua kwanza upiki. Unapika wakati Yohana yupo unapika vile.
Sipiki mara kwa mara lakini napika.
Eti nani?
Come on.
Yohana na sema.
Muuza chakula. Wasijua kazaa mpenzi wangu.
Yeah, ni muuza chakula. Yeah.
Chochote ulicho nacho cha kuambia.
Mashabiki zangu.
Mm.
Januari tarehe
16.
16 tukitoa brand ya nguo nitakuja na filamu 3 kwa wakati mmoja,
Mm.
na zote zinatufundisha vijana.
Vizuri.
Zote.
Hivi zile clip zako zile hauweki story ni uhalisia?
Clip zipi?
Zote sijui kafumaniwa, sijui ni nini.
Zile kweli. Unajua?
Ulimwagiwa maji ya moto kweli?
Nikuonyeshe alama?
Nionyeshe.
Njoo uangalie safi.
Iko mgongoni?
Yeah.
Utanionyesha basi tukitoa mic.
Sawa basi.
Au atakupiga cut.
Yeah.
Si unajua director Mo.
Okay, yeah.
Bana, thank you so much for coming.
Nashukuru pia.
And thank you for usigawe bure huu.
Okay.
Hii ndo maisha yako eh.
Umesema?
Usigawe bure kwa watu. Au ulijua mimi ndo nauomba?
Okay. No, kuna nimekuelewa zaidi.
Usigawe bure, hii ndo biashara yako. So asitokee mtu akajidai ni ndugu yako sana.
Ananijua sana.
No. Bana, I hope umeenjoy kile ambacho tumeongea na Mo hapa. Vya kujifunza umevichukua, vya kuchekesha umecheka, na ambavyo umeona havikufai mwachie mwenyewe. Yeye anajua atavitumia wapi. So yeah, I'm your girl Sarafina Jerry kwa niaba ya director Mo MONSULY na Lankating.
Okay.
This is how we do. Bye bye.
Yeah.